Hii ni TV47. Wakati mufti wa TV47 Matukio awamu ya saa 7. Karibu sana na kusabahi popote pale ulipo. Jina langu ni Chichi Josphine Kariuki, niko hapa kukupa taarifa za awamu ya saa 7, lakini kama ilivyo ada nikupe vidokezo.
Yajayo kwenye TV47 Matukio. Majina ya maafisa wa DCI walioenda Homa Bay kumkamata Albert Ojwang watajwa, huku maseneta wakimshinikiza naibu inspekta jenerali Eliud Langat kujiuzulu.
Following his arrest by police officers in Homa Bay County, raising serious concerns and questions about police brutality, abuse of authority, and the lack of immediate accountability by the responsible officers.
Viongozi wa upinzani washutumu mauaji ya Albert Ojwang wakishinikiza waliomuua kukamatwa. Taharuki ya tanda nje ya bunge la Machakos, huku polisi wakikabiliana na wakazi. Wawakilishi wadi 9 walipigwa marufuku kuhudhuria vikao 8. Hoja ya kumtimua gavana wa Isiolo Abdi Ibrahim Guyo yawasilishwa katika bunge la kaunti hiyo.
Karibu sana mpenzi mtazamaji, niko taarifa za awamu ya saa 7. Jina langu ni Chichi Josphine Kariuki. Karibu. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen, Inspector Jenerali wa polisi Douglas Kanja na wakuu wengine wa usalama na ujasusi wanasailiwa katika bunge la Seneti kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang aliyefariki mikononi mwa polisi katika kituo cha Central Nairobi. Hebu sasa tuvuke moja kwa moja tusikilize.
This is your sign to visit Jaff's Optical House. So.
Albert Ojwang. Mr. Speaker, the tragic death of Mr. Albert Ojwang while in police custody has deeply pained the conscience of our nation. Parents have lost their only child, and I acknowledge this not as an isolated issue, because one life lost, Mr. Speaker, is under such circumstances like Ojwang is a life too many. Mr. Speaker, I am, as a parent, as a citizen of this republic, and as the person with the responsibility of presiding over this important ministry of government, Mr. Speaker, it is regrettable that such an act happened in our nation, particularly in the hands of the police officers. Mr. Speaker, I'd like to send my personal condolences to the family of Mr. Albert Ojwang, to his father, to his mother, to the wife, to the only child, Mr. Speaker, and the entire family, and to promise them that, Mr. Speaker, as a government official, I will cooperate, I will put every effort within my ministry to ensure that justice is served to this family, and, Mr. Speaker, that those who were involved in this action, Mr. Speaker, will be punished severely so that it becomes an example that, Mr. Speaker, such an act should not happen within a police custody. Mr. Speaker, I know this is not an isolated issue. The issue of police brutality has been part of our national discourse for far too long. Mr. Speaker, yesterday there was no mechanism for holding police officers accountable. But, Mr. Speaker, a few years ago, with the enactment of the new constitution and the establishment of institutions of accountability, Mr. Speaker, we now have a mechanism of holding police officers into account. And that's why, Mr. Speaker, courtesy of that legal framework and the people of Kenya under their constitution, Mr. Speaker, a lot of police officers, a number of police officers who have performed, who, Mr. Speaker, have committed such heinous acts, have been held into account. And Mr. Speaker, we all remember that in 2013, there was the case, Mr. Speaker, of Mr. Martin Koome, who was killed in the same manner like Mr. Albert Ojwang. And Mr. Speaker, he was brought, the suspect was brought to justice because of this process of accountability. We know that there is a process of accountability on the case of Baby Pendo. We also know, Mr. Speaker, that the murder of my friend Wakili Kimani in 2016, again, those who performed that act were brought to justice, Mr. Speaker. I want to promise the family of Mr. Albert Ojwang The people of Kenya and this august House that, Mr. Speaker, every effort will be put, Mr. Speaker, every resource that is required, where the ministry is required to provide resources, Mr. Speaker, for these investigations, and any support the investigators will require, we will do our best to make sure that, Mr. Speaker, justice is served to this family. Mr. Speaker, I want to bring to the attention of this House of Article 245 of the Constitution. Mr. Speaker, the 245(4) of the Constitution is very clear, Mr. Speaker, that the Cabinet Secretary responsible for police service, which in this situation is myself, Mr. Speaker, may lawfully give direction to the Inspector General with respect to any matter of policy for the National Police Service. Mr. Speaker,
Na tukitoka kwenye bunge la Seneti tunafululiza kwingine ambapo viongozi wa kanisa la Baptist Convention of Kenya wameonyesha kusikitishwa kwao na mauaji ya Albert Ojwang. Viongozi hao wa kidini wamelitaja tukio hilo kama matumizi mabaya ya madaraka na kutoa wito kwa idara ya upelelezi wa jinai kuanzisha uchunguzi wa kina, wakiomba mahakama kutekeleza wajibu wake pale haki itakapopatikana.
As a church, as the Baptist family, we want to first say that we have been saddened by the incident that took place and the loss of this young life that was still very promising. And something that is really worrying us is that this young man being taken all the way from Homa Bay County and being brought to Nairobi.
Polisi wawajibike jinsi iwapasavyo na watende kulingana na katiba na jinsi waliajiriwa kufanya hiyo kazi.
As a church, as the Baptist president of the Baptist Churches in Kenya, is
Tukiendelea kuhusiana na suala la Albert Ojwang ni kwamba kufuatia kifo cha mwanablogu Albert Ojwang, asasi za kiraia na kutetea haki za kibinadamu sasa zinataka wahusika wote kukamatwa na haki ipatikane kwa Ojwang na sheria ichukue mkondo wake. Wametaka naibu Inspector General Langat kujiuzulu mara moja kupisha uchunguzi zaidi.
Yesterday and the day before, you saw the agitation of the young people, and I'm glad that we have young people here today who are also going to be speaking. These are people who are being shot and killed just like that. People thinking that they will get away with it and having gotten away with it over years. And when we say that this has to be an end, we are serious about this being the end of these arbitrary arrests, of executions of people for no good reason. And as we have said, we are in June and we've already documented 45 cases of people who've passed on in the hands of the police service. It should be the people who are protecting others from, making sure that Kenyans are safe. And so that needs to be looked into. The other entity that we are speaking to is the National Police Service Commission. They have the duty The responsibility, actually the issue of recruitment, the issue of termination and interdictions, that falls in their hands. It's not even in the hands of the National Police Service. And when that comment was made, or the statement was made around the interdictions, we were surprised that this came from NPS. It should be coming from the Commission because that is their role. So Kenyans are tired of these games. Kenyans want to believe in the agencies that have been put in place for their safety, for their security, for them to enjoy and have a fulfillment of their rights. I would want to have my other colleagues step in as well. Wanjira and Kawive.
Na kwa sasa tuangazie masuala mengine ambapo Rais William Ruto amemteua Erastus Edung Ethekon kuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Rais pia amechapisha rasmi majina ya makamishna wa IEBC akiwemo msajili wa vyama Anne Nderitu, Moses Alutalala Mukhwana, Mary Sarobot, Hassan Nur, Francis Oduor na Fahima Abdalla. Haya yanajiri ingawa kuna amri ya mahakama iliyoagiza kutochapishwa kwa majina hayo. Kwingineko ni kwamba hali ya taharuki inaendelea kutanda nje ya bunge la kaunti ya Machakos, huku kiongozi wa wengi bungeni Nicholas Nzioka na wawakilishi wengine wanane wanaoegemea upande wa wengi wakipigwa marufuku ya kutohudhuria vikao 28 kando ya marufuku mengine ya vikao hivyo ama vikao vinane. Aliyatoa hayo jana. Kando na hayo, nje ya bunge hilo kumeshuhudiwa makabiliano baina ya maafisa wa polisi na kundi la vijana ambao walifika wakisuta wawakilishi wadi na spika kwa mvutano ambao umekuwa ukishuhudiwa katika bunge hilo. Mwandishi wetu Nicholas ambaye yupo nje ya bunge hilo na anatupa taswira kamili. Nicholas.
Nama shukran sana. Ni siku ya pili, bado makabiliano yanaendelea katika bunge la kaunti ya Machakos. Hiyo jana tumeshuhudia kikao cha kwanza kikikosa kukamilika, na leo siku ya pili, baadhi ya waheshimiwa 9 hiyo jana ambao waliweza kupigwa marufuku ya vikao 8 kutohudhuria katika bunge hilo. Ikiwa kwa sasa ndio nataka kupatia taswira kamili ya vile hali ilivyo, ukitizama kwamba ni lango la kuingia katika bunge hili la kaunti ya Machakos, ni maafisa wa polisi ambao wameshika doria katika shughuli nzima kuhakikisha kwamba wale 9 ambao hiyo jana waliweza kupigwa marufuku ya kuweza kuingia katika bunge hili kwa vikao 8 hawataweza kuingia katika bunge hili. Na upande huu mwingine nyuma kule kabisa, kama mpiga picha wangu ataweza kukuelezea, ni kwamba utapata kwamba maafisa wa polisi wangali wanaendelea na kukimbizana na baadhi ya wananchi ambao wameweza kufika katika barabara hii ya kuingia bunge kujaribu kushinikiza baadhi ya matakwa, ikiwa ni pamoja kumtaka spika kuweza kung'atuka na vile vile kuweza kutaka pia amani kwa katika bunge hii na masuala kama hayo. Na vile vile hapa nina baadhi ya wakilishi wadi ambao wameweza kuzuiwa kuingia katika bunge hii tangu hiyo jana. Ningependa kuzungumza na wao tuelezee haswa kufikia sasa nini kinaendelea. Karibu sana mheshimiwa, wewe ni naibu wa spika, karibu sana.
Na mimi ni naibu wa spika na pia mwakilishi wodi wa Kalakala. Nataka kusema ya kwamba leo tumeweza kuja kazini kama kawaida na tukakuja tukapata uwepo wa askari wengi sana. Wakati tumekuja tukaambiwa eti jana, nafikiri kwa sababu hatujapewa dokumenti yote yenye inaonyesha kwamba tulifukuzwa. Eti jana spika alitufukuza nje, na si tukajaribu kama itawezekana tuingie ndani, lakini ikakuwa vigumu, askari wamekatalia kwa lango letu la bunge. So sisi tuko hapa, wananchi hapa nje wameghadhabika sana, wanasema hii si haki kwa sababu walitutuma tukuje kuwafanyia kazi, na sababu ya mtu mmoja ambaye anajiita spika ndiye amekuwa na hizi vitu. Jana hakuna communication alifanya ya kututoa nje. Hata saa hizi ndio tunasikia anasema, ndio nasikia anasema alitufukuza nje. Kama ametufukuza leo, mbona leo askari wakakuwa hapa? Kwa sababu saa hizi naona askari wako hapa wengi, na saa hizi ndio ana communicate akisema sisi tutoke nje. Sawa sawa, hatukatai, lakini shida ya spika ni kwa sababu tulisema tutamtoa kama spika wetu, na hiyo si kwamba imekufa, hiyo sio kwamba imeisha, kwa sababu kazi yenye anafanya, vitu zenye anafanya haziambatani na katiba, na sisi wote we are all guided by the Constitution of Kenya and our standing orders. Standing orders zetu ziko very clear that if the speaker decides to name or suspend you, there is that procedure. If she could have used that procedure, we've got no problem.
But now, when imposing and saying that I've sent someone outside for 8 sittings, there is a procedure. We've got a committee on powers that has the mandate to investigate on all matters and maybe discipline members. Now that she's just sitting, going and sitting somewhere and saying that she has become, it's like she has become a magistrate. In fact, not a magistrate, because even with the magistrate, a magistrate listens from both sides. She just sits down and decides that I will read that these members be suspended from the assembly.
Na mheshimiwa, tukimalizia, tumeona kwamba rasmi sasa leo hii baada ya nyinyi kufungiwa, kikao kinaendelea pale ndani na ameweza rasmi kuwatangaza kwamba amewapiga marufuku ya vikao 8, na jana hako amefanya hivyo japo kwamba ilikuwa imetangazwa. Wewe sasa nyinyi uelekeo upi ni upi ni wenu nyinyi kama Deputy Speaker na vile vile kiongozi wa majority ambaye ni Wangondi?
Sisi hatuna shida. Ukweli ni kwamba pia tutatumia koti. Yeye mwenyewe saizi amekalia hiyo kiti na court orders ndio imemfanya akae, na ndio hata sababu tumechukua muda bila kumuimpeach, kwa sababu alienda kotini akapewa court orders, ndio zimemweka kwa ofisi. Sisi pia tutapata zetu, na sisi turudi kazi, tufanye kazi yetu kama inavyostahili kwa mwananchi, na siku yake ikifika, kwa sababu court orders haziwezi kuwa za milele, siku itafika na kazi ya kumtoa tutafanya tu. Anaweza tudhulumu, afanye venye anataka. Kama ukiangalia Mheshimiwa Katangi ameumizwa tu hapa bure kwa sababu ameamka asubuhi kukuja kwa kazi yenye anastahili kufanya, kwa akifanya. Ameumizwa leo, wamemraruria mpaka maguo. Lakini hiyo si shida. Hii safari lazima tutafika mwisho.
Naam, asante sana naibu wa spika na pole kwa hoja ya kutolewa leo. Tutapatana kwa mengi zaidi. Bila shaka hivyo ndivyo hali ilivyo hapa katika bunge hili la kaunti ya Machakos, ikiwa bado makabiliano baina ya maafisa wa polisi kujaribu kuwazuia waandamanaji ambao wanajaribu kufika katika barabara hii ya kuingia katika bunge yanaendelea, na vile vile hapa kama napiga picha anavyoonyesha bado wanaendelea na kushika doria vilivyo kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anaingia ndani ya bunge hili la kaunti ya Machakos ambaye hajaruhusiwa, akiwemo wale wakilishi wadi 9 ambao wameweza kupigwa marufuku ya vikao 8 kuanzia hii leo. Basi nikiwaregesha kwenu studio kwa matangazo zaidi. Mimi ni Nicholas Mbai. Hivi ndivyo hali ilivyo katika kaunti ya Machakos.
Shukran sana Mbai kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba wakazi wa kata ndogo ya Katotoi eneo bunge la Teso Kaskazini wanalalamikia uongozi duni wa chifu ama naibu wa chifu. Wakazi wa kata ndogo ya Katotoi eneo bunge la Teso Kaskazini wanalalamikia uongozi duni wa naibu chifu kwa madai ya mapendeleo, dhulma kwa wananchi, migogoro ya mashamba na ushirikiano wa chifu huyo na wazee wa kijiji katika ulanguzi wa mihadarati. Baadhi ya wananchi wanadai kuwa naibu chifu huyo anatumia cheo chake kama njia mojawapo ya kuendeleza maovu ambayo ni kinyume cha sheria. Naibu kamishna wa kaunti ya Busia Solomon Kitai alisikiliza malalamishi ya wakazi wa Katotoi na kuwahakikishia kwamba watafanya uchunguzi wa malalamishi hayo huku wakiwasihi wadumishe amani.
Tunaomba haki yetu kama wakazi wa Katotoi kwamba haki ipatikane Katotoi, tupewe kiongozi ambaye atajua maana ya uongozi.
Ni ukweli juu kuna village elder alimuachilia mmoja na alikuwa amefungwa kwa village yake. Huyo village elder ndiye anatumia kulima bangi Uganda ikifikishwa Kenya. Na huyo ni area assistant chief. Na sasa wananchi wafanye nini? Afanye kitu haki na ukweli. Chief anatumia ma village elders wake kulima hiyo bangi. Hiyo bangi akitumia village elders wake wenye wako boundary na Uganda na Kenya. Hata walishikwa huyo village elder mmoja akakimbia akakuja sahii ako tu nyumbani anafanya shughuli zake za kawaida. Sasa sisi kama wananchi na village nini inafanya hivyo, sisi tutafanya nini kama wananchi?
Ulalamishi huko kwamba liguru wake wanafanya hiyo biashara ya kilimo ya biashara ya bangi, na sisi kama wananchi hatufurahii kama kiongozi assistant chief anaweza ruhusu mambo kama haya yafanyike. Sidhani kama huyo atakuwa kiongozi mwema. Wakashikwa.
Assistant Chief hajashughulikia hiyo maneno, na nimewaambia kwamba kwa vile hii ni mara ya kwanza kufika hapa, hiyo maneno nitashughulikia ili waweze kujua mpaka yao inafika wapi, kwa sababu mashamba nao walinunua kwa watu wengine. Kwa vile nimesema nitatafuta wale ambao waliwauzia ili tuweze kujua mpaka iko wapi na waweze kukaa kwa usalama. Jambo lingine wamelalamika ni kwamba chifu ako na ubaguzi kati ya watu ambao labda wanashikwa.
Kwingineko, miaka 38 baada ya kufariki kwa aliyekuwa kiongozi wa dini ya Musambwa Elijah Masinde, waumini wa dini hiyo wameungana kuadhimisha siku ya kufa kwake kwa kumbukumbu mchango wake mkubwa kwa taifa hili. Na kama anavyotuarifu Wanji Sostin, dini hiyo ya Musambwa imelalamikia pakubwa kuingiliwa na baadhi ya dini nchini wakitaka uhuru wa kuabudu kuheshimiwa.
Ni hafla ambayo huadhimishwa kila tarehe 8 mwezi Juni. Sherehe hiyo hushamiri uchinjaji wa ng'ombe, ishara ya kutoa sadaka kwa Mungu. Hii leo jamii za Pokot, Luhya na wale wa Masaba kutoka nchini Uganda wamejumuika katika kijiji cha Maeni, eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma, alikozaliwa Elijah Masinde.
Sasa huwa tunakuja hapa kila siku, kila mwaka, na ile siku yenye alituaka kukumbuka vile alikuwa nabii yetu. Na tunakuja hii nyumba yenye tuko ni nyumba ya maombi. Sasa huwa tunakuja tunaombea hapa tukiwa na masherehe, tunachinjia kwa hiyo mkono wa kulia na sadaka tunachinjia kwa hiyo mkono wa kulia hapo.
Yale maombi walikuwa wanaombea hapa ndio ilifanya mzungu na muhindi wakaenda kwao, wakatuachia udongo yetu. Sasa yale yote hao manabii wetu Elijah, Israeli Khaoya, Benjamin Wekuke na Warumoli.
Wakati Mungu alisimama Sayuni katika miaka ya 40, aliwaita huko, hawa walienda na wakapewa amri na akawafahamisha kwamba yeye ni Mungu wao, atawasamehe na atawalinda.
Wafuasi kutoka kaunti ya Pokot Magharibi wakiongozwa na Kediren Lumu Kirangei na Charles Wafula wa Bungoma wamekashifu suala la kukashifiwa na dhehebu moja kutoka maeneo hayo, wakizitaka serikali kuingilia kati na kuwapa uhuru wa kuabudu.
Najua Mafuta Pole ni kanisa kama makanisa ngine, kama Katoliki, kama Lutheran, kama ACK, ambayo tunaomba katika kanisa zote katika Jamhuri ya Kenya, sisi wenyewe tupendane.
Sasa inataka kuanzia saa hii Mafuta Pole iitwe Mafuta Pole. Kama Legio Maria inaitwa Legio Maria. Kama Juda Israel inaitwa Juda Israel. Lakini hakuna haja kuitwa Mafuta Pole na huku wanasema ni watu ya Msambwa. Alafu wanachanganya watu paka inakuwa shida.
Hata hivyo, wamesikitikia kuingiliwa na baadhi ya dini nyingine, huku wakitaka ushirikiano baina ya dini na serikali kuimarisha utangamano nchini.
Kama Wakatoliki, kama nini wakicha kwa dini ya Msambwa wanataka wachukue hiyo nafasi, wako kanisa yao, lakini wakifika siku kama ya leo wanataka waone kama sisi wanachukua hiyo dini ya Msambwa, ambayo hakuna wakati Mkatoliki ataenda kwa Church of God aongoze. Hakuna Muislamu ataenda kwa Mkristo aongoze.
Kama hao mapastors wanakuja kwa sisi usiku, niangalie mimi niko hivi, niko hivi. Sisi tunawatengeneza. Hawezi kuja mchana hivi.
Na baada ya kutambuliwa kwa Elijah Wanameme kuwa shujaa nchini, jamii ya Pokoti sasa inashinikiza serikali kutambua Lucas Kapkech kuwa mmoja wa mashujaa na hata kutambua alikozikwa.
Serikali atuulizie na kwamba kama hayo tunataka tena apatie, atambue Lucas kama shujaa alipigania uhuru katika Jamhuri ya Kenya. Tunataka certificate yake kama sisi watu ya dini ya Msambwa. Tunataka kuomba serikali aulizie sisi, serikali ya Uingereza.
Shinikizo sasa ni kwa serikali kuweza kuingilia kati ili kusaidia kuweka kumbukizi za aliyekuwa nabii wa eneo hili Elijah Masinde. Kutoka kijiji cha Maeni, eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma, mimi ni Wanji Sosti.
Asante sana Sostin kwa taarifa hiyo. Tukitoka huko tunaelekea katika kaunti ya Mombasa ambapo wadau wa sekta ya ubaharia na uchumi wa majini kutoka nchini na Korea wamezuru chuo cha ubaharia cha Mount Kenya mjini Malindi katika kaunti ya Kilifi, lengo la ziara hii likiwa ni kusaka njia za kuboresha hali katika sekta ya ubaharia nchini kwa ushirikiano na taifa la Korea. Kwa sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Quinto Wafula aliyekita kambi katika chuo hicho akiwashirikisha wadau kuhusu ziara hiyo. Quinto, iwapo unanipata, tueleze hali ni ipi huko?
Shukran Sufufu Chichi Josphine, jinsi ambavyo umetaja na kujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Kilifi katika chuo hiki cha MKU ambacho kimezamia mafunzo ya ubaharia katika eneo hili, na jinsi ambavyo umesema wadau kutoka Korea na vilevile kutoka hapa nchini wamekutana hii leo ili kupata mbinu za kuboresha hali ya masomo katika sekta hii ya ubaharia. Kwa hiyo nitakuwa nawahusisha tu waweze kutueleza lengo haswa ni lipi na mbona wako hapa. Thank you so much, madam. And maybe you can just start kwa kujitambulisha kwa mtazamaji, unaitwa nani?
Okay. Yeah, my name is Dr. Marceline Kamande. I'm the Deputy Vice Chancellor, Academic and Research Affairs, Mount Kenya University. Today we are in Maritime Academy in Malindi, which is our center for maritime training. And we are very glad to host a team from Korea who are here to be able to mentor us as a center on how we can be able to improve on our maritime engineering programs and the nautical science programs.
Maybe how is that beneficial? Rather, what is the main aim? Why are they here?
Yeah, the reason why they are here is because for us to be able to mount the maritime engineering training and the nautical science, we need collaborators from the international space who have been in this business for long. And we are looking forward that in our collaboration with them, we will be able to open up collaboration in being able to benefit from staff from their side. The team that is visiting us is a team of professors who are from different universities in Korea who have been doing a lot of maritime training, and we are looking forward to benefit from this collaboration in terms of being able to establish an academy that is going to contribute heavily to the training of the maritime space.
Thank you so much, madam. Labda vile vile tuweze kusikia kutoka kwako. Anza tu kwa jina, ujitambulishe, unaitwa nani?
My name is Professor Evans Kerosi, the Executive Director, Maritime Academy and the TVET Arm of Mount Kenya University. Yes.
Or maybe how is this event, today's event, impacting the Maritime Academy of the MKU?
We are quite thrilled because as getting these visitors from South Korea, we are enriched in matters of getting expertise and professionals for curriculum development, staff exchange, and also even infrastructural benefits. In such a collaborations, our students can easily get an exposure, and even our staff, we hope and expect that we are likely to get a lot of benefits out of this visit of the delegation from South Korea.
Thank you so much. Maybe you can also get to hear, tuweze kusikia kutoka kwa mmoja kutoka Korea. Just start by your name, tell us who are you and why are you here today. Just hold this for you.
Okay, yeah. Okay, my name is Professor Jinsu Park, Professor Emeritus of the Korea Maritime and Ocean University. Yes.
Why are you here today and Mount Kenya?
This is my first visit to Malindi and also Mount Kenya University. We have come to see what they are doing, what they have prepared or arranged for the maritime training and education sectors.
Maybe after this meeting you are going to have an engagement, where should we expect the maritime sector in Kenya at large?
Oh yes, I have been here, I have involved in the Kenya in the MET, maritime education training issues for many years. So I know some other maritime education training institutions in Kenya, in other city, but first time to here. But I saw there is a beautiful facilities they have, and good buildings and good equipment there. And then, but I understood they are waiting for the accreditation or the permission, approval from the government side, I expect. So after they got all the procedures has completed, then at that time maybe they can cooperate with some Korean institutions, the further development. Yeah, that's it.
Thank you so much.
Yeah.
Thank you so much. Thank you so much. Asante sana mwenzangu. Jinsi hivyo ndivyo hali ilivyo hapa kutoka eneo hili la Malindi. Wamejitokeza wadau ili kuweza kutafuta mbinu za kuhakikisha kwamba wanaboresha sekta hii Imetajwa kwamba haijazamiwa sana, lakini ina nafasi chungu nzima ambazo kwa hivi MKU Malindi ni mahali ambapo wanafunzi wanaweza kuja wakasoma na vile vile wakapata kupokea elimu hii ya ubaharia na vile vile masuala yanayoendana na uchumi samawati. Kutoka hapa katika kaunti ya Kilifi, eneo hili la Malindi, mimi ni Quinto Wafula. Kwa hivyo tuchukue mapumziko mafupi, kisha tutarejea muda usio kwa mrefu. Mapumziko.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth as long as it is strong and stable.
Cancer doesn't start today and you get the symptoms tomorrow. By the time you pick it or the time it is manifesting in you, probably will be there about 5 to 10 years.
The eye is the window to the rest of the body.
Don't forget to stay hydrated.
And of course, you at home, do take your water.
So the ultimate test is actually you check your urine. Your urine should be clear.
Clear like the water.
Yes. Should be able to see the other side of the urine. If your urine is colored or has changed color, you cannot see the other side, then you have not taken enough water.
Don't forget regular health checkups. Early detection saves lives.
I want the message be.
Karibu. Kwenye taarifa nyingine ni kwamba kwa mara nyingine tena mwakilishi wa wadi ya Longe kwenye kaunti ya Taita Taveta Dorcas Mlugo amelalamikia jinsi masuala ya ardhi yanavyoshughulikiwa kwenye kaunti hiyo. Tukio la hivi punde likiwa kwa yeye kuondoka kwenye mkutano uliokuwa unafanyika katika afisi ya naibu kamishna eneo la Mwatate kuhusu utata wa ardhi ya Mgeno. Dorcas ameibua madai ya matumizi mabaya ya afisi. Hata hivyo, wengine waliokuwa kwenye mkutano huo wamelidinda.
We are here because the people of Sagala claim that they're part and parcel of the land. They are the residents that are in there. There are people from Kishamba and Mengo who also claim that that is their land. Now, we had agreed that we want to see where the beacons are, and then after that, we will get to understand what exactly is supposed to be done. Are the people inside Mgeno genuinely belong to that land? And if not, how do we accommodate one another? Because we live in one county, so there is no way we can start displacing one another or fighting because of matters land. But we want the transparency part of it. Cha kushangaza, nimeona kwa Facebook page ya county government kwamba wameweza kuidentify public utilities ambazo ziko hapo. Please note, the CLMC is not in place.
The regulations are very clear. The Regulation Act is very clear that for a CLMC lazima kuwe na ruhusa ya assembly ya wananchi. Lazima kuwe na CLMC in place. Hatujachagua CLMC, wewe unataka kuleta sijui shule itajengwa wapi, sijui kutakuwa na swimming pool. Can you imagine Taita Taveta County tunataka kuwa na swimming pool? Mara sijui kutakuwa na hospitali. Hii land iko na watu wenyewe na wenyewe wanajulikana. Lakini Madam DCC anataka kuendorse mambo kupeleka vile anataka. Na ako na watu yake hapo. Kuna huyu chairperson wa County Assembly Anisa Mwakio. Yani wameenda kubrief governor na kumwambia kwamba hata tumeshachagua. Umechagua na nani? CLMC is not in place. Hiyo activity yote inafanywa, tunaenda tu giza giza tukitembea tu ni kama kipofu anapapasa pasa ukuta. Ndio maana mimi nimetoka kwa huo mkutano nikamwambia tuwezi kukaa hapa, manake hii mambo haijafanyika vile tulikuwa tumeelewana. I understand there are people who have proceeded to court. I congratulate them. I tell them, let's proceed. I've had a very careless comment made here by Anisa Mwakio that hata wakienda kotini tutaendelea tu. Mimi nataka kujua hii kiburi iko na hii MCA Taita Taveta. Wengine wa kusema watatoa MCA kwa viti, wengine nao anasema hata na court order tutaendelea na process. We want to see that happen.
Huku joto la kisiasa likiendelea kupanda nchini, viongozi wamehimizwa kujiepusha na siasa za kutenganisha na kuwachochea Wakenya. Katika hafla mbalimbali, viongozi katika kaunti ya Murang'a wamewasihi wenzao kujiepusha na mbinu za kisiasa zinazoweza kuleta ukabila, chuki na matusi, huku akisisitiza kwamba ni muhimu kwa viongozi kuungana kwa ajili ya ustawi wa taifa na kuhakikisha kuwa Wakenya wanapata huduma bora. Mwandishi wetu Robert Gakure na taarifa hiyo kikamilifu.
Joto la siasa za mwaka wa 2027 limeendelea kupanda huku viongozi wakizidi kunyosheana kidole cha lawama.
Yes.
Lakini sasa viongozi wameombwa kujiepusha na siasa za mgawanyiko, ukabila, chuki na matusi. Wakazi katika kaunti ya Murang'a wakitoa wito kwa viongozi wote kuungana kwa ajili ya ustawi wa taifa.
Wakisimama kuongea, wanaongea tu maneno ya kupigana, wanaongea maneno ya matusi. Kiongozi mmoja akiwa kwa upinzani, akiwa kwa serikali, anatusi mwingine, na tunaona ni muda mwingi sana ambao unapotezwa katika majibizano haya.
Wakizungumza kwenye hafla mbalimbali katika kaunti ya Murang'a, viongozi wamesema kuwa ni lazima wafanye kazi kwa pamoja ili kuwasaidia Wakenya waliowapigia kura, huku wakisisitiza kuwa siasa za chuki zitazidisha uhasama miongoni mwa Wakenya.
Hatufai kutenganisha wananchi kwa msingi ya kidini, kwa msingi wa kikabila na kwa msingi ya nini, even because of the races ama gender, si ndio? So mimi nimefurahia kuona hapa kila mtu. Je, nyinyi Waislamu mmewakaribisha?
These names and calling each other leaders' name and spoiling, these things are going internationally on the media. That's not who we are. That's not the Kenya we want. We need to be a Kenya with dignity, with love, but also agree to criticize. Let us agree. Sometimes we don't have to agree. Sometimes we disagree. But don't think that because I disagree with you, I'm your enemy. I disagree with the policy, with the project, with what you're doing.
Aidha, wamehimiza umuhimu wa kuvumiliana bila kuangalia mirengo ya kisiasa, wakieleza kuwa tofauti za kisiasa hazipaswi kuwa kikwazo katika kujenga umoja wa taifa.
Wenye wameanza siasa bado ni mapema sana. Hii ni wakati ya kufanyia Wanjiku kazi.
Viongozi wetu waache matusi. Saa hii si kazi, si matusi. Kwanza watufanyie kazi yenye tuliwachagua kutufanyia sisi.
Vilevile wamesema huu ni wakati wa kutafuta suluhu za kudumu kwa changamoto zinazoikabili nchi badala ya kuendeleza migawanyiko. Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Shukran Gakure. Huku hisia mbalimbali zikiendelea kutolewa kuhusu kifo tatanishi cha mwanablogu na mwalimu Albert Ojwang, viongozi wa wanafunzi wa chuo katika kaunti ya Taita Taveta wamelalamikia ama wamelaani tukio hilo vikali, wakiongozwa na Steven Odongo wa chuo kikuu cha Taita Taveta. Odongo ametia sauti yake kushinikiza haki kwa mwalimu Albert na familia yake.
It is so much unfortunate for the demise of Albert. For me as a youth, I'm so much worried because it seems our life is in danger.
But the people's power is continually rising in Africa and also in Kenya. Kenya has become like a slaughterhouse where heifers and doves are being slaughtered for sacrifices. But this thing will not instill fear in us. We need justice. We can't beg for justice. That can't happen. Justice for Albert has to be taken. And I'm saying this because I'm also a leader, a young leader, and I've seen our fellow leaders have also come together in this issue. And we need to unite as Kenyans so that we can serve justice for Albert. It can't go away like this. And if it happens that these people, the officials, cannot serve justice, then we as youth will rise together and we will have to unite in order to ensure there's peace in this nation. And I'm saying this because I'm so much saddened with this issue. It can't be told, it can't happen that a person is being ferried from all Homa Bay up to Nairobi. Does it seem that Central Police Station is the best station here in Kenya where someone can be taken? Does it mean that Homa Bay is not a good police, doesn't have any good police stations where someone can be charged of the issue in case it happens? It doesn't work like that way.
Tukitoka Taita Taveta tuelekee katika kaunti ya Makueni ambapo wakulima zaidi ya 1000 katika eneo la Kibwezi, kaunti ya Makueni wamekutana kupewa mafunzo kuhusu kilimo asilia na kinachostahimili ukame na makali ya mabadiliko ya hali ya hewa. Mafunzo haya yanayoongozwa na wataalamu wa masuala ya kilimo, utafiti wa misitu na wale wa hali ya anga yanatarajiwa kuipa jamii mwelekeo kikamilifu wa kuendeleza kilimo cha maeneo kame yanayopokea kiasi kidogo cha mvua.
Na kupata vizuri nikiwa hapa katika kaunti ya Makueni, tayari kwa shamba hili la mkulima Priscilla Mutinda, mahali ambapo maonyesho haya yanaendelea. Tunazungumzia kuhusu kilimo cha maeneo kame ambacho kinahusisha utaalamu tu wa kiasilia, yale ambao wakulima wamekuwa wakihamasishwa katika eneo hili. Shamba hili kama unavyoliona kuna mimea tofauti tofauti, na wakulima wameweza kutawanyika katika eneo hili kuweza kupata mafunzo yanayoendana ili kuhakikisha kwamba wanaweza kupigana na swala la njaa. Kama unavyoona katika hapa shamba hili ni la ya ule mmea ambao unaitwa jahe kwa lugha ya huku, na kwa njia moja ama nyingine ningelipenda tuzungumze na mkulima mwenye amekuwa akikumbatia kilimo hiki, atueleze amekuwa na safari aina gani. Karibia hapa utueleze kama mwenyeji wa shamba hili, imekuchukua muda gani na umeona tofauti gani?
Nimechukua miaka 2 kupanda hii ukulima. Nimefunzwa sana na watu wa UDO na nafurahia sana. Zamani nilikuwa nalima shamba kubwa, lakini kwa wakati huu nalima shamba kidogo na napata chakula nyingi sana. Zamani nilikuwa na hii shamba yote napata gunia 2, lakini kwa wakati huu napata chakula nyingi na sinunui chakula, sipati na njaa kwa wakati huu. Nashukuru.
Tueleze ni nini ambao ulianza kukumbatia tofauti na zamani ndiposa ukaweza kupata mabadiliko haya.
Wakati nilifunzwa, niliendelea na kuangalia vile nilifunzwa na nikaipata kwa nguvu sana na nikafanya kazi nyingi. Kwa hivyo nashukuru wale walikuwa wananisomesha.
Kilimo hiki umekuwa kama mwalimu kwa wengine, ni kipi ambacho unajivunia na unatarajia kupeleka ndoto hii wapi?
Najivunia kuwa naendelea mzuri na nitafanya kazi nyingi kwa hii ukulima. Kwa hivyo nashukuru.
Safi, tuzungumze na wengine ambao wamekuwa wakihusika, labda ukipitia hapa, tueleze mmekuwa mkihusika kwa njia gani katika mpango huu na ni kipi ambacho mnasisitiza kwa wakulima?
Majina ni Alex Musyoka, nafanya na Utooni Development Organization kama project coordinator. Na hakika tumekuwa kwa hii eneo kwa miaka 2 kufikia sasa, na kuna zile mbinu ambazo tumeweza kuelimisha wakulima wetu ili waweze kupanda mimea ambayo inastahimili joto na hali ya hewa vile iko. Kuna mimea ambayo kama vile unaona hii ni Dolichos, kuna mimea kama green grams, kuna mimea kama cowpeas, kuna sorghum na pia kuna millet. Na bado kuna mambo ya teknolojia ambayo haswa tunahimiza wakulima waweze Kukumbatia ile kilimo hifadhi ama ile inaitwa conservation agriculture, ambayo kuna ile tunaita minimum tillage, kuna permanent soil cover kupitia kufunika mchanga, aidha kupitia kwa cover crops kama hii njia hii vile unaona, ama dry matter ile inaitwa mulch. Pia kuna intercropping ama crop association, ambapo tunahimiza wakulima waweze kupandanisha mimea ambayo inaambatana, ambayo ina interrelate.
Kufikia sasa ni kipi ambacho tunaweza sema kwamba kinaonekana katika safari hii na tunajivunia nini?
Tunajivunia ya kwamba wakulima wameweza kuitikia huu mwito wa kilimo hifadhi na wameweza kupata manufaa kupitia kukuza chakula hata ikiwa wakati wa joto na wakati ambao kuna ukame kama sasa hivi. Na pia kupitia kwa wakulima wameweza kuelimishana wao wenyewe, na pia tunaweza kuona wao wenyewe wanachukulia hii kama jukumu yao, na pia kuna zile sio zile tu tumewafunza, lakini wanaendelea kufanya their own innovations.
Safi, asante. Tuzungumze na mwakilishi wa serikali kuu hapa, atueleze wanahusika kwa njia gani hapa na labda zile changamoto ambazo zimekuwepo.
Kwa majina naitwa Agnes Maswai na mimi ni Assistant County Commissioner wa Kibwezi. Siku ya leo tuko katika maonyesho haya ya kilimo ambayo yameandaliwa na Tooni Development Organization ambao ni one of the stakeholders katika sehemu hii. Wamekuwa wakishikana pamoja na wakulima wetu na wananchi wetu kuhakikisha kwamba wamewahamasisha katika kilimo ambacho kinaweza kuwasaidia kupata chakula, ikizingatiwa kwamba sehemu hii imekuwa ni sehemu ya ukame na huwa wanashuhudia ukame wa kila mwaka. Kwa hivyo tunashukuru sana Tooni kwa kuwezesha wananchi wetu kuhakikisha kwamba wamepata chakula cha kutosha, na vile tunavyojua kwamba katika hii serikali bottom up economic transformation agenda ndio wameipa kipaumbele, ambapo pia agricultural transformation is one of the agendas, na food security imekuwa ni agenda kubwa sana ya president wetu. Kwa hivyo tunahakikisha kwamba wananchi wa katika sehemu hii wameweza kupata chakula cha kutosha kupitia katika some of the stakeholders ambao tuko nao. Challenges ambazo tumekuwa nazo katika area hii, moja ikiwemo challenge ya ndovu. Ndovu wamekuwa na human wildlife conflict na ndovu wamekuwa wakiharibu chakula cha wananchi sana. Lakini KWS kupitia kwa ile security committee ambayo inaongozwa na kamishna wetu wameweza kukaa pamoja na kuhakikisha kwamba wananchi wa sehemu hii hawatasumbuliwa tena na ndovu, kwa kuhakikisha kwamba wanatranslocatiwa ama wanahamishwa kutoka sehemu hii kwenda sehemu zingine, na pia watahakikisha kwamba fence imetengenezwa katika mpango ambao KWS na county government wa Makueni ambao wanahusikiana kwa ukaribu. Na kwa hivyo hiyo electric fence pia itasaidia ndovu kuhakikisha kwamba ndovu hawajapita kukuja sehemu hii na wamebakia katika zile sehemu ambazo wametengewa na serikali.
Safi, asante. Ni wahusika ambao wamefika katika eneo hili, swala hili likijumuisha vile vile hata wanafunzi ambao wapo hapa katika mpango huu na washikadau wengine ili kuhakikisha kwamba eneo hili ni salama kwa chakula na masuala mengine. Mimi ni Philip Ngumu kutoka hapa Makueni, kwako studio.
Shukran sana Ngumu kwa taarifa hiyo. Tukiendeleza taarifa ni kwamba shirika la kudhibiti matumizi mabaya ya silaha ndogo linaendelea mkutano wao ama linaendeleza mkutano wao kwa siku ya tatu sasa jijini Nairobi kuadhimisha miongo miwili ya juhudi za pamoja katika kupambana na kuenea ama kwa kuenea kwa silaha ndogo zisizo halali. Kulingana na katibu wa usalama Raymond Omolo, kongamano hilo linajumuisha mataifa 15 litaangazia kukagua maendeleo, changamoto na kipaumbele cha siku zijazo katika udhibiti wa silaha katika eneo la Maziwa Makuu na pembe za Afrika.
The Regional Center for Small Arms and Light Weapons member states. It's a Pan-African regional body that has 15 members. We are starting the Technical Advisory Committee meeting, which Kenya chairs under the chairmanship of myself as the Principal Secretary for Internal Security and Administration. I have my colleagues from 11 member states. The last 2 days, our team of experts have been looking at some of the issues And also just to mention that RECSA is celebrating 20 years since its establishment. And RECSA was established after the Nairobi Protocol that was put up in 2005. Now, for the deliberations that we'll be having today, and of course, we expect to have the Council of Ministers from the member states taking place on Friday, is that we are making considerations first on the instruments that set up or established RECSA in terms of the need for us to relook and refine them, given that 20 years is such a long time, a lot of things have changed, and we want to be real to those changes, as well as the challenges that we continue to face on account of small arms and light weapons. Number two, we are also looking at the sustainability of the funding mechanism for RECSA.
Tuingie michezoni sasa ambapo timu ya taifa ya wanaume Harambee Stars iliandikisha ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Chad kwenye mechi ya kirafiki nchini Morocco. Emmanuel Osoro na David Sakwa walifungia Harambee Stars huku kocha Benni McCarthy akisajili ushindi wake wa kwanza kama kocha mkuu. Kenya inatumia mechi hizo za kirafiki kama njia mojawapo za kujiandaa kwa michuano ya dimba la CHAN.
Know each other very well. The training sessions, I think the boys, yeah. This week as we got closer, the first game we played really well, exceptionally well. We deserve to win.
Coach anajaribu kutafuta vile anaweza identify players wale wataenda watawakilisha katika ile tournament ya CHAN. Tumefurahia facilities ambazo ziko hapa ni world class, you cannot compare with any other ile zile tushawaiona. So naweza sema imekuwa ni games mbili nzuri sana, tumeweza kulearn na pia tumeweza kufanya benchmarking kidogo on what Moroccans are doing better than others.
But tunashukuru Mungu, hii game mwenye tumecheza saa hii tumefunga bao mbili na ile tuliwaste chance mingi sana naweza sema, but so tulienda tuka train, tukajipanga tukijua hii game tunakuja kutafuta mabao. Tulikuwa tunataka pia clean sheet, but tutapata, but tunashukuru Mungu tumepata mabao hizo bao mbili na tumeshinda.
Kufunga kwa national team bao, unajua unakuwa proud, eh? Maana umeachieve kitu. Feel poa sana. Squad iko ready. Ni tu mafano watuamini, Wakenya watuamini, alafu pia si wenyewe tujiaminiane.
Taarifa nyingine ni kwamba kocha mkuu wa timu ya taifa ya soka ya kinadada Harambee Starlets Beldine Odemba amejikitaja kikosi cha wachezaji 23 ambao watajiandalia dimba la soka la kinadada la CECAFA. Kikosi cha Beldine Odemba kitatumia dimba hilo kama njia mojawapo ya kujiandaa kwenye mechi ya kufuzu dimba la soka la bara Afrika ambapo watachuana na Gambia. Baadhi ya wachezaji ambao wametajwa kwenye kikosi ni Elizabeth Ochaka, Alice Mideri, Tabitha Amoeti, Diana Washera, Martha Omunyolet, Fasila Adhiambo, Elizabeth Wambui, Tumaini Waliaula na Violet Nanjala. Kikosi hicho kitaripoti kwenye kambi Jumatatu ijayo. Kwingineko, mabingwa wa ligi kuu ya soka Uingereza Liverpool wamekubaliana na Bayer Leverkusen na kumsajili mshambuliaji ama mashambulizi Florian Wirtz. Hayo ya kijiri, Napoli wanatarajiwa kusajili
Changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth as long as it is strong and stable.
Cancer doesn't start today and you get the symptoms tomorrow. By the time you pick it or the time it is manifesting in you, probably will be there about 5 to 10 years.
The eye is the window to the rest of the body.
Don't forget to stay hydrated.
And of course, you at home, do take your water.
So the ultimate test is actually you check your urine. Your urine should be clear.
Clear like the water.
Yes. Should be able to see the other side of the urine. If your urine is colored or has changed color, you cannot see the other side, then you have not taken enough water.
Don't forget regular health checkups. Early detection saves lives.
I want the message be, we can prevent cervical cancer. We prevent cervical cancer in several ways. You have young girls and even somebody who's above that age, you can pay at least every 3 years. Somebody should have a pap smear done.
If you are 40, 45, 50 going upwards, once a year, please go see a doctor. Yeah, it's just for normal routine maintenance.
Hey there, friends. Welcome to Kids on the Block.
Mtazamaji, kufikia hapo nitakuwa nikifunganya virago vyangu, lakini nitakuwa nikikuacha na taarifa ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na viongozi wengine wa upinzani akiwemo Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa wanatoa taarifa kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang, mwanablogu aliyefariki akiwa mikononi mwa polisi. Hebu sasa tuvuke moja kwa moja tuweze kusikiliza kinachojiri.
And if so, at what police station? Which date and time was this complaint recorded? Was it the OB entry number of the said, was there an OB entry number for the said complaint? Number two, we demand to know why Albert was moved from Mawego Police Station, Homa Bay, to Nairobi, and specifically Central Police Station, and which officers accompanied him by name and rank. Central Police Station, Nairobi area, has CCTV coverage. Number three, we demand to know where the footage showing Albert being brought in and leaving the station is, and whether it's been provided to the family lawyers. If there is no footage, we demand to know who ordered for the cameras to be switched off. When Albert was picked up in Homa Bay, he had no physical injuries. Indeed, he was having lunch with his wife. We demand to know who inflicted the grievous and extensive injuries on his body. Number five, it's been reported that Albert was in solitary confinement at Central Police Station. Why was Albert considered a high-risk criminal to be confined in solitary? If he was not in solitary confinement, as alleged, who were his cellmates and how many were they? We therefore demand to know that the cell, we demand to be shown the cell register to show whether he was with other inmates or he was in solitary confinement. Number six, yesterday, June 10th, 2025, we've read And hand that the Director of Public Prosecutions, the DPP, directed the Independent Policing Oversight Authority, IPOA, to expedite investigations on circumstances surrounding the death of Albert and report within 7 days. This is a cover-up and a diversionary tactic to delay this matter. The mandate of the DPP under the Constitution of Kenya is to direct the National Police Service at the Directorate of Criminal Investigations in writing to do investigations, not to direct the IPOA. The postmortem on Albert is clear, and all Kenyans have formed this opinion. He was murdered. In light of the foregoing, we are calling not just for the resignation, but for the arrest and arraignment in court of the Deputy Inspector General of Police, Eliud Lagat, within 24 hours from the issuance of this statement. We similarly demand that the junior officers currently being persecuted be given witness protection with immediate effect. Their lives obviously are in danger because they know the truth. We applaud the courageous Kenyans who have kept vigil at Vigilance House and encourage them to maintain the pressure until this is achieved. We are also aware that Safaricom is complicit and indeed a facilitator in the tracing and abduction of Kenyans who have either ended up dead or maimed in the hands of police like Albert Ojwang. We want to issue a direct warning that this amounts to aiding and abetting in the commission of these crimes against humanity, for which Kenyans will hold Safaricom responsible and either take appropriate legal action or boycott their services. Finally, ladies and gentlemen, due to the persistent targeting, kidnapping and abductions, intimidation, and lawful arrests and murder of young people by this heinous and degenerate regime led by William Ruto, we reiterate our call for the June 25th to be a people's public holiday, a day of memorial in honor of all Kenyans who have lost their lives under this regime. Thank you. God bless Kenya.
I think it's a very clear statement. I don't know whether anybody in here, because I think something so serious needs to be digested as it is.
Yes.
Thank you.
Maybe, but anyway, it's okay.